Unaonekana uko imara sana, unaonekana uko strong sana, lakini kumbe ndani yake umebeba maumivu. Maumivu haya ni ya muda mrefu na yasiyokoma. Lakini ni kwa sababu gani? Unajua, ni kwa sababu umebeba kila tatizo la mtu anayekuzunguka. Kila tatizo unaloliona wewe kwa mtu aliyekuzunguka, basi wewe lilikuwa la kwako. Cha ajabu sasa, hata matatizo yako au nchi zako unazozipitia hakuna anayejua kabisa, wala hakuna anayejali. Ndivyo hivyo hivyo maumivu yanazidi kuongezeka, na umekuwa ukicheka, ukiongea vizuri, kumbe yote haya umeficha maumivu yako ya ndani, yanakula taratibu, yanakula taratibu. Kosa usingizi, unakosa hamu ya kula, haufikirii vizuri, mambo yako yakaenda. Lakini kumbe nikwambie kitu, ukweli ni kwamba kumbe hata wewe unahitaji msaada, tena si ajabu msaada hata zaidi ya wao. Kwa nini uumize afya yako? Kwa nini afya yako wewe ndio iwe inaanza kwa kuumia ndani kwa ndani? Ni hatari sana, kinakwenda kusababisha wewe, si ajabu unakwenda kwa mhanga wa ishu za kisaikolojia. Anza na afya yako kwanza. Ukiwa na afya wewe na wengine pia utaenda kuwaponya, utaenda kuwasaidia. Ndiyo, unaweza. Naomba ushare na ucomment, like na unifollow ili kila ninapoleta somo basi wewe unakuwa wa kwanza kupata notification za nini nimeleta. Asante sana.